Kucheza KenGold na ligi kuu kwa
Yani quality ya kucheza KenGold wanayo, lakini sio quality ya kuifanya KenGold isalie ligi kuu, kwa sababu KenGold ni timu ya mwisho. Sasa timu ya mwisho boss, hata mimi nacheza, si timu nabuza mkia sasa.
Yeah. Sababu wakati huo pia unaangalia opponents ambao
Yani wewe angalia, mimi ndo maana nimekuuliza swali dogo tu Mahira, ni kwamba kwenye hao wachezaji ambao KenGold wamenunua, mchezaji gani wameenda kumnunua kwenye top 10? Lakini angalia kwa mfano Namungo wakati anakuja Mgunda ilikuwa na struggle sana Namungo.
Sasa, hao wenyewe
Lakini angalia usajili ambao Namungo ameufanya this time. Wananunua kompyuta kwenye kutoka kwenye wametoa mtaji Dodoma Jiji. Dodoma Jiji tunaiona, umeona? Iko juu ya Namungo. Wametoa wachezaji kwa mkopo kutoka Simba. Simba wako sio mara 10 na ngapi ya Namungo huko kwa juu ya Namungo, si ndio? Kwa angalia hata ile sehemu ambayo wanamtoa, yani kama mchezaji anatoka Simba, anatoka Yanga, hata kama anakaa benchi. Akienda Namungo ni potential. Kuna kipindi tulikuwa tunajadili hapa, nakumbuka Sofia na Deo. Kama Kibwana Shomari apati namba mpaka mwezi wa kwanza, tulikuwa tunashauri aondoke, si ndio? Kwa sababu Kibwana Shomari hapati namba Yanga, lakini akienda Singida Black Star Kibwana Shomari anaanza. Kwa nini asiondoke? Maana yake ni kwamba angalia Namungo wamekaa, wameona quality tulionao sisi hapa ni ndogo. Lakini hatuwezi kuchukua wachezaji kutoka chini eti sehemu ambayo sisi tunaangalia chini hivi ndio tuchukue wachezaji kutoka kwao. Kama unachukua it's fine, lakini chukua mmoja, chukua wawili. That's why tunaonaga unaweza kukuta Madrid anaenda kununua mchezaji kwenye timu ndogo kabisa pale pale La Liga. Timu labda 20 ya ngapi, umeona? Lakini kwa sababu gani? Angalia kikosi anachonunua Madrid kile chote, akinunua wachezaji 10, ni mmoja tu ndio ametoka kwa hayupo kabisa hata mmoja.
Anaangalia
Kwa sababu gani? Anajua mimi level ya competition nilionao mimi sio kama alionao huko kina Valencia. Valencia anaweza akanunua mchezaji kutoka timu ya 20 ya 15.